Ukasirika bure mwalimu.
Kwa hivyo ulevi ulikuwa kabla Kwa hivyo ulevi ulitangulia, na ndio ukakuja ukauliza swali.
halali ya kuja. ulitangulia,
Maana anasema Uislamu wa kwanza ni nani?
Ni Adam.
Kwa hivyo ni nani hao walikuwa wanalewa ndio Adam akaja akawa Muislamu?
Pole pole tu
Sio mambo ya kuja, naweza kuja na kitu. Mimi nimekuja na hii kamera, sio kwamba hakukuwa kamera hapa Mweki ama hakukuwa kamera. Kuna tofauti ya kuja na kuanzisha.
Haya, maanisha kweli Uislamu ulikuweko. Kwa nini haukutoa wale waliokuwa hawalewi ambao ni Waislamu? Kwa nini haukutoa hao?
Yaani wewe
Tungekuelewa kama ungetoa, lakini haukutoa. Ulevi unakuwa mbele ya Uislamu milele.
Mbingu na ardhi naye hulishwa halishwi.
ambaye wala Sema, Muhammad,
sema mimi Muhammadi nimeamrisha niwe wa kwanza.
Ati Muhammad ameamrisha awe wa kwanza,
mtu wa kwanza kabisa wenye kusilimu.
katika Katika wenye kusilimu inafaa kuwe namba Namba Lakini tumeona namba moja ni mwanamke.
wani. one. Mke.
Kwa hivyo Muhammad hakusilimu, Na kama alisilimu, mkuje mtotolee hapo.
hakusilimu. Watosha.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo kali zinavuma. Anzisha vyote kwa jina la Yesu, kwani yeye ni muweza yote. Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo kali zinavuma. Anzisha vyote kwa jina la Yesu, kwani yeye ni muweza yote. Bwana, nipe nguvu, Baba, niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu. Bwana, nipe nguvu, Baba, niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza kurudisha waja wako zizini
Ya Kiingereza inaitwa rectum. Kutoka kwa rectum mara ambapo imeishia pale kwa kona ndani, kuna kitu tunaita appendix. Appendix ni kamfuko ambako huwa vijimawe, mifupa huwa inaingia pale ndani na
Labda kwa faida yenu, tukisikia ya kwamba unasikia sehemu mahali ambapo mbavu zinaishia, unasikia uchungu, jua ya kwamba ni dalili za ulcers ambayo inajulikana kama duodenal ulcers. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kumwona daktari na dawa labda za kutibu hiyo duodenal.
Inatakikana uitumie ikiwa kamilifu, ikiwa whole, lakini wakati unapoitumia kama ni nusu, imeondolewa mbegu ya ndani na imeondolewa maganda. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wewe utashibisha tumbo, lakini faida ya mwili wako haipo.
Ndio naona wamenikumbusha, ilikuwa tukiweka mahindi kwa store, panya ilikuwa inachukua hiyo katikati ya ndani, lakini tukipeleka mahindi kwa tinga kwama kwa kisagio, huwa inatoa kwa katikati na baadhi ya ngozi ya juu.
mbegu ya ndani Ndio.
Kwa hivyo ina
Warning of Last Days. Mahali popote mlipo, leo tunawaletea kipindi ambacho ni kipindi cha afya. Basi nawakaribisha tena mara nyingine ili tuweze kujumuika katika sehemu hii ya kujifundisha maswala ya afya katika miili zetu. Na kama hujaangalia sehemu ya kwanza, tuliweza kuzungumzia ugonjwa ambao unajulikana kama peptic ulcers, na ukiangalia kwenye YouTube kuna sehemu ya kwanza na ya pili, lakini kwa leo labda tutafanya summarize alafu tuangalie ugonjwa mwingine. Lakini kabla tujaendelea, hebu nimkaribishe mwenzangu aweze kufungua kwa dua, pia awaambie jina. Huyu ni daktari ambaye tuko naye hapa, basi ataweza kuwasalimu alafu atuombee. Karibu sana.
Nawasalimu jioni ya leo, mara popote mnaponitazama na kunisikiliza, kwa jina la Yesu, hamjambo. Natumai kwamba ni jioni njema ambayo Mungu ameweza kutujalia. Kwa hivyo tunapojiandaa kwa ajili ya ombi ili tukaweze kuingia katika fundisho letu la pili katika hali ya afya, na kwa hivyo tuweze kufahamu na kujua kwamba Mtu anapokuwa na afya ni utajiri wa ajabu, na unapokosa afya ni umaskini wa ajabu. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante maana umetujalia tena kuona usiku mwingine ambao ni wa siku ya tano ya juma. Tunashukuru kwa ajili ya kutulinda kwa siku ambayo imeweza kukamilika ya katikati ya juma. Iwapo tumekutenda uovu wa kila namna, tusamehe Kristo Yesu, tutakase ndani na nje, ili Bwana wa rehema tuweze kupendeka machoni pako. Na tunapoingia katika kipindi hiki, tunapokipeperusha hewani kupitia kwa njia ya YouTube, watu wako watakapokuwa wanasikiliza na kututazama kote duniani, Bwana wa rehema wajalie na pia ukawajalie waweze kuwa na heri njema katika hali ya afya zao. Tunapoanza na mtumishi Isaac, utubariki. Ni katika jina safi la Kristo Bwana tunaomba, amina.
Amen. Nawakumbusha tu ya kwamba ni kipindi cha afya, na tuliwaambia ya kwamba tutakuwa tunapeperusha mafundisho ya afya, maana dunia yetu imejawa na magonjwa mengi na watu hawajui kwa nini magonjwa hayo, na mengineyo yanasababishwa na sisi wenyewe kupitia situation ambazo tunapitia, vyakula ambayo inajulikana kwa Kizungu kama lifestyle diseases. Kwa hivyo hapa tuko na daktari ambaye amebobea. Nafikiri ya kwamba sehemu ya kwanza tuliweza kufanya na yeye na ya pili kulingana kuhusiana na ugonjwa wa ulcers. Lakini ningependa ugusie tu kidogo, daktari, maana tuliweza kukomea mahali ambapo kwa fiber ni ya muhimu kwa mwili. Kwa hivyo unaweza ukagusia hapo, alafu tukasonga mbele tuangalie ugonjwa mwingine. Karibu sana.
Asante. Tuliweza kuguzia ugonjwa ambao umeweza kubobea ama ugonjwa ambao umeweza kuweka mizizi ama kukita mizizi kote duniani, na tukaweza kuangalia peptic ulcers ama gastric ulcers ama stomach ulcers. Ni sehemu moja tu katika kile kifuko ambacho ni cha kusiaga chakula, na ndio mara nyingi unapata kile kifuko kinapoweka acidity ama acid, na hivyo kile kifuko kikaweza kuchimbika na kikaweka kijidonda ndani pale. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana, mwalimu wangu, kwamba kile kifuko hakitaweza tena kusiaga vyakula kwa sababu ni mashine ambayo Mungu aliweza kuiweka pale. Na ndio unaona Daudi anakiri katika Zaburi 139, anasema kwamba tazama, nimeumbika kwa jinsi ya ajabu. Na ni hakika mwanadamu ameumbika kwa jinsi ya ajabu. Hebu angalia viungo vyako vinavyofanya kazi. Na Paulo pia aliweza kuzungumzia jambo hilo, akasema kwamba kiungo kimoja kikiathirika, viungo vingine vyote, mwalimu wangu, vinafanya nini? Vinaugua. Kwa hivyo mimi mtumishi wenu Ondoro Stephen, pia daktari wenu, niko hapa kwa leo ili tukaweze kuangalia ni vipi ambavyo tunaweza kuzuia ama tunaweza kufanya juhudi za kuweza kuzuia tusije tukawa na vijidonda vya ndani ya tumbo. Jambo la kwanza niwakumbushe tu kidogo ili tuweze kuingia kwa ugonjwa mwingine. Jambo la kwanza tukaweza kuangalia kwamba ni vizuri uweze kujitenga na vyakula vile ambavyo vimekobolewa, na tuliweza kuweka mfano mzuri sana kwa vyakula vile ambavyo vimeweza kukobolewa, maana vyakula vile utakavyovitumia ambavyo vimekobolewa kama unga wa mahindi, unga wa ngano, mpunga ambao umesafishwa ama umeondolewa maganda unakuwa mweupe, na pia kutumia vinywaji kama soda, Quencher, juices, na pia vile vile kutumia vile vinywaji ambavyo vinachangia kwa kiwango kikubwa sana irritation na pia kwa kuongeza acidity, kwa mfano kama majani chai, kahawa, na pia kuna vinywaji vingine ambavyo viko carbonated ama vimetengenezwa na ile poda ambayo inaitwa colas. Hivyo vinachangia kwa kiwango kikubwa sana kukuwa na acidity, na kwa hivyo vyakula vile na vinywaji vile, kwa sababu havina fiber zile ambazo zinaweza kusaidia usagaji wa vyakula, kwa hivyo tunajipata katika hali ya kuwa taabani.
Kwa sababu ni rahisi sana kutengeneza vile vidonda, na kwa hivyo vifuko vile ambavyo vinaitwa tumbo vikaweza kukosa kufanya usagaji. Na hata utumiaji wa vyakula kama nyama. Nyama unapoikula inamaliza masaa 72, na kwa hivyo lazima iweze kuoza, na baada ya kuoza ndipo itakapoingia hatua nyingine ya kuweza kusiagwa. Na baada ya kusiagwa, sasa ile chakula ambayo imeshasiagwa inarushwa katika sehemu ya mara ndogo, ili mwili uweze kupata zile enzymes, na kwa hivyo mara ndogo lazima nayo itaweza kufinya na kutoa zile enzymes, na kwa hivyo kitakachosalia ni machicha. Machicha haya hayana fiber, mwalimu, hayana fiber.
Naam.
Na kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana mwanadamu aweze kwenda haja kubwa ama aweze kwenda msalani muda unapotimia kwenda haja kubwa. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kwenda haja kubwa, kwa sababu chakula kile ambacho umeshakula na kimefinywa, machicha imesalia, hayana fiber. Kwa hivyo ni vigumu uende haja kubwa, na kwa hivyo zile taka zinajisanya katika sehemu ya mara ndogo na katika sehemu ya mara ndogo. Na kwa hivyo machicha yale yakikaa kwa muda mrefu yanaweza kusababishia shida ya kuchoma utumbo wa ndani, sehemu ya mara ndogo, sehemu ya mara kubwa, au sehemu ya kafuko kale ambapo kanaitwa ni kafuko ambapo ni kakusiaga chakula, kanaitwa the stomach kwa lugha ya Kimombo. Kwa hivyo tayari utapata kwamba kuna shida zile ambazo zitakazokuwa pale kama ya kile kijidonda, na sio tu kijidonda katika kifuko ndogo, hata pia tuko na kijidonda katika sehemu ya mara kubwa ambayo inaitwa duodenum. Na unapata mara nyingi mtu atalia mkono wa kushoto pale chini mahala mbavu zimeishia, ama mkono wa kulia chini pale mahala ambapo mbavu zimeishia, kwamba kuna some kinds of pains ama kuna shida ya maumivu fulani ambayo huwa mtu anapata. Hivyo watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba kuna shida nyingine ambayo ni ya duodenal ulcers kando na peptic ulcers. Shida hizi zote zinaletwa na tatizo ya kutokuwa na fiber kwa vyakula vile ambavyo tunavyovitumia, na kwa hivyo muda utakapofika wa kwenda haja kubwa lazima viweze kusafishwa kupitia kwa njia ya kuwa na fiber, na kwa hivyo una download vizuri ama unatoa uchafu vizuri bila tatizo lolote.
Haya, asante sana.
Ulcers.
Duodenal ulcers.
Huwa zinaathiri sehemu ya mara kubwa.
Mara kubwa.
Ndio.
Alafu peptic ulcers mara ndogo.
inaathiri Kafuko kafuko kakusiaga chakula kanaitwa the stomach.
Ama Na umesema signs za duodenal, mkono wako wa kulia
ama mkono wa kushoto mara mbavu zimeishia, Kule chini kabisa ndio mtu anapata uchungu fulani.
nasikia uchungu. Oh, kwa hivyo kwa wale wanaotusikiliza, labda kwa faida yenu, ukisikia ya kwamba unasikia sehemu mahali ambapo mbavu zinaishia, unasikia uchungu, jua ya kwamba ni dalili za ulcers ambayo inajulikana kama duodenal ulcers. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kumuona daktari. Na dawa labda za kutibu hiyo duodenal, dawa nafikiri uko nazo.
Dawa tupo nazo, nafikiria kupitia kwa YouTube tutaweza kuweka, kwa sababu ziko mbali, sitaweza kuzitoa sababu ya wakati. Wacha tuweze kujifunza, dawa zitakuja baadaye, utaziona. Tuko na dawa aina nyingi ambazo zinasaidia kuondoa matatizo ya duodenal ulcers na peptic ulcers. Tukaweza kuzungumzia, ukipata activated charcoal ni dawa nzuri sana. Ukipata bentonite clay ni dawa nzuri sana. Ukipata fenugreek inafanya pale vizuri. Ukipata juice ya wheatgrass, hata lemongrass ni nzuri sana, zinafanya kazi pale vizuri sana. Kuna mimea inaitwa ama herbal medicine inaitwa prickly ash. Prickly ash ni aina ya mimea ambao ni mzuri sana kwa ajili ya matibabu ya duodenal ulcers, peptic ulcers, na pia tuko na mmea ambao ni mdogo sana, huwa sungura anapenda kuutumia. Unaitwa chickweed. Chickweed. Chickweed ni aina ya mmea unapatikana wakati kuna mvua nyingi tu, unaitwa chickweed.
Unapenda kumeamea sehemu ambao ni fiche fiche hivi, mahali ambapo kuna unyevu unyevu, chickweed. Kwa hivyo utakapotumia chickweed ni mmea mzuri sana kwa shida za peptic ulcers na duodenal ulcers. Na pia vile vile tuko na mmea mwingine unaitwa aloe vera powder, ni mzuri sana. Cayenne pepper ni nzuri sana, na pia black pepper ni nzuri kwa ajili ya shida hizo ambazo ni za matatizo ya utumbo wakati mtu anapokuwa na kidonda. Na pia tuko na Senna. Senna Herbal naye huwa inafanya kazi nzuri. Kazi gani Senna inafanya? Kwanza, ikiingia katika sehemu ya mara, sehemu ya utumbo, namaanisha kwamba sehemu ya mara zote ndogo na kubwa, na sehemu ya utumbo ambao ni wa kusiaga chakula. Senna tuliweza kuizungumzia wiki jana kwamba ukishaitumia kwa muda wa siku 3 inasafisha sehemu yote ambayo ni ya usagaji wa vyakula, the entire system of digestion. Kwa hivyo ni vizuri wakati unapoanza kutibu vijidonda vya ndani, make sure kwamba lazima utumie Senna ili ikuwe kama kifagio ya kuondoa takataka zote katika sehemu ile ambayo ya usagaji wa vyakula.
Haya, mpenzi msikilizaji, hayo madawa yote unayapata tu kwa Dr. Steve Osoro pale OTC, na aliweza kutoa maelekezo na baadaye tutaweka namba yake pale chini. Kwa hivyo yule mtu mwenye atahitaji atapiga tu hiyo namba, tunapatikana Nairobi, na utaweza kujinyakulia dawa ambayo itakusaidia kabisa, tatizo lako litaisha. Sasa labda turudi hapa kidogo kabla tusonge kwenye somo lingine.
Ndio.
Tuliweza kuelewa ya kwamba tunafaa kula vyakula ambavyo viko na fiber, na vyakula hivyo tuliweza kuona ya kwamba ni brown rice, brown chapo, na tukasema ya kwamba tukule unga ambao haujakobolewa, yaani unga ya ugali ambao haujakobolewa,
Mahindi imesiagwa
na alafu ikatolewa ngozi,
alafu ikapelekwa kwa kisiagi, ikasiagwa direct.
naam, Naam.
Hiyo mbegu inatakikana uitumie ikiwa kamilifu, ikiwa whole. Lakini wakati unapoitumia kama ni nusu, imeondolewa mbegu ya ndani na imeondolewa maganda.
naam,
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wewe utashibisha tumbo, lakini faida ya mwili wako haipo.
Ndio naona wamenikumbusha, ilikuwa tukiweka mahindi kwa store, panya ilikuwa inachukua hiyo katikati ya ndani, lakini tukipeleka mahindi kwa tinga kama kwa kisagio, huwa inatoa kwa katikati na baadhi ya ngozi ya juu.
mbegu ya ndani Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha inatoa fiber, inabakisha
inatoa fiber, ama inatoa nutrition value. Kwa hivyo zinakuwa chache, hautasaidia mwili.
Mpenzi msikilizaji, panya imetushinda akili sasa. Panya inakula fiber, wanadamu hawakuli. Ndio naona magonjwa yametukumba. Alafu vile vile kuna mchele aina nyingi nyingi, kuna white rice. Sasa white rice kuna ambayo iko na fiber na kuna ambayo yenye haiko na, mtu atajuaje? Labda utueleze.
Ile ambayo ningependa niweze kuchagulia wananchi ni kwamba, ama ndugu zetu mahali popote wanapotusikiliza, ni kwamba ni vizuri uweze kuchagua mpunga ambao ni wa brown color. Brown color ambao umekamilika. Watu wengi wao wanasema kwamba mpunga huo hauivi, lakini wacha nikuweze kukupatia siri namna ambavyo utakavyoupika na uweze kupikika ama uweze kuiva. Mpunga wako kama unataka kuupika kesho, uweke kwa maji masaa ya jioni kama saa hizi, ili uweze kuyeyuka. Na baada ya kuyeyuka, ukishapata yale maji ya kutosha, kwa hivyo kesho utakapojitayarisha kwa ajili ya kuupika, utakuwa ni rahisi sana. Na hivyo utakapoupika utaiva kwa haraka, na pia vile vile utakapoupika na uive, sasa utakuwa unakula kitu ambacho kimekamilika. Sasa unakula fiber kwa wingi zile ambazo zinazotakikana katika mwili wako.
Sasa hii ya white kabisa, pishori, hii Mwea, hizi za white zenye tunauziwa pale, hizo hazina fiber kabisa ama?
Hazina fiber kwa sababu imekuwa refined, imesafishwa.
Kwa hivyo ikitolewa shamba kuna mahali ambapo inapelekwa.
Inapelekwa kwa factory.
Naam.
Na ile factory inaweza kutoa ile ngozi ya nje.
Oh.
Na inabaki ile chembe chembe ya mbegu ya ndani ambayo ni nyeupe.
Oh, naam. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, nafikiri ya kwamba umepata habari. Sasa nafikiri ya kwamba tutaweza kukomea hapo kwa sehemu hii. Tulikuwa tunafanya tu rebuttal ama review ya ugonjwa wa ulcers na faida zake na vyakula gani unafaa uepuke navyo. Sasa leo sijui tuongelee ugonjwa gani mwingine, maana magonjwa ni mengi. Hebu tuchagulie, daktari.
Ningependa tuweze kuzungumzia pia katika sehemu hiyo ya utumbo kuna ugonjwa unaitwa piles ama hemorrhoids. Na kabla sijaingia kwa piles ama hemorrhoids, ningependa niweze kupatia msikilizaji wetu mahala popote anaponisikiliza kwamba source ya kupata fiber tuliweza kuweka vizuri kwamba ukiweza kutumia biringanya ama eggplant utapata fiber kwa wingi pale, kwa wingi sana. Pia kuna kitu inaitwa karela ama bitter gourd. Karela ama bitter gourd. Karela ama bitter gourd, siku ingine nitakuonyesha karela ama bitter gourd. Ukienda kwa soko ya marikiti kama hapa Nairobi ama uende tauni yoyote, uliza tu wale wamama ambao wanaouza karela ama bitter gourd. Pia ni nzuri kwa sababu iko na fiber ambazo zinaweza saidia shida na matatizo ya constipation kwa sababu ya kuwa na ulcers pia. Kwa hivyo pia constipation ni mojawapo ya magonjwa ambayo yanaandamana na peptic ulcers, yanaandamana pia na duodenal ulcers. Kwa hivyo napoingia moja kwa moja kwa matatizo ya hemorrhoids ama piles. Hemorrhoids ama piles unapata kwamba ni swollen vein ama ni mshipa ambao unaofura katika sehemu ya kuendea haja kubwa. Na hii ni tatizo ambalo linapata watu wengi katika rectum na the anus. Ni kitu gani ambacho huwa kinasababishia mtu akuwe na hemorrhoids ama piles? Kwanza ni matatizo ya liver congestion ama matatizo ya ini, na pia constipation, na pia unajipata katika hali ya kustrain kwa bowel yako, na pia unapata poor diet ambayo iko na low fiber na maji, na pia akina mama ambao wanaokuwa wajawazito na pombe pia ni mojawapo ya vitu kadha ambazo zinasababishia mtu matatizo ya piles ama hemorrhoids. Ugonjwa huu, mwalimu wangu, ni ugonjwa ambao ukitembea kwa watu ama ukihesabu watu 100 utapata watu 40 wako na matatizo ya piles ama hemorrhoids. Piles ama hemorrhoids, pia amiba zinapenda kwa mtu ambaye ako na piles ama hemorrhoids. Je, ugonjwa wa piles ama hemorrhoids ni ugonjwa unaovamia sehemu gani? Kwa lugha rahisi tu, ugonjwa wa piles ama hemorrhoids ni ugonjwa ambao unaovamia sehemu ya kwenda haja kubwa. Kutoka katika sehemu ya mlango wa kwenda haja kubwa inaitwa the anus, kuingia ndani, tunaweza kuiwekea kitu kama inchi 7. Hiyo sehemu kwa lugha ya Kiingereza inaitwa rectum. Kutoka kwa rectum mahali ambapo imeishia pale kwa kona ndani kuna kitu tunaita appendix. Appendix ni kamfuko ambako huwa vijimawe, mifupa huwa inaingia pale ndani na hata chembechembe za mbegu zile ambazo ni ngumu ngumu, aidha ndengu na chembechembe zingine za mbegu ambazo ni ngumu sana ambazo hazisiagiki. Kwa hivyo sehemu hii ya recto ama rectum unapata kwamba inapatwa na vijidonda. Jambo la pili, mshipa unafura pale. Jambo la tatu, unapata sehemu ile wakati mtu anapokuwa na piles ama hemorrhoids, akienda haja, sehemu hiyo yote inatoka nje. Shida hii mtu anaipata kwa sababu gani?
Kwa sababu ya constipation na zile shida ambazo nimetangulia kusema pale awali, utumiaji wa pombe na pia utumiaji wa vyakula zile ambazo hazina fiber na pia kutotumia maji. Haya ni matatizo ambayo huwa yanaweza kumsababishia mtu akawa na shida hizi za piles ama hemorrhoids. Na shida ya piles ama hemorrhoids, wakati inapokomaa, mtu anaweza kujipata akiwa kwa hospitali ama vituo vya matibabu, na kwa hivyo kufanyiwa upasuaji wa dharura, na kwa hivyo jambo hilo huwa haliwi ni suluhisho kwa tatizo la piles ama hemorrhoids. Mtu wa piles ama hemorrhoids huwa anavuja damu mingi sana wakati anapoenda choo, na pia anakuwa na uchungu mwingi sana wakati anapokwenda choo. Kukula chakula atakula, lakini muda unapotimia wa kwenda choo, sasa hapa inakuwa ni tatizo kubwa sana, sio tatizo ndogo, ni tatizo kubwa sana. Choo inakuwa ngumu, na hii choo inapokuwa ngumu pia inagwara sehemu ile ya ndani ambayo ni ya rectum, na pia inapogwara inatoka nje na ile rectum, na ile rectum inapotoka nje inatoka na damu ama inavuja damu kwa wingi. Na kwa hivyo tatizo hili la kuvuja damu katika sehemu ya rectum linaweza kusababishia mgonjwa wa piles ama hemorrhoids matatizo mengine ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunaita ni ya anemia, ama unaweza kuwa anemic. Anemia ni tatizo ambalo linakuwa na damu kidogo sana katika mwili wa mwanadamu, na kwa hivyo unapokuwa na damu kidogo katika mwili wako, zile pints zimepunguka, ni rahisi sana ujipate katika hali ya kuiaga dunia, ama unaweza fariki ama unaweza kufa kwa sababu ya kukosa damu ambayo inayohitajika kwa mwili, pints zile ambazo zinazohitajika kwa mwili.
Haya, pengine kwa wale wanaotufuatilia sasa, umesema ya kwamba appendix hiyo kuna huwa inafura ama inamea mshipa.
Sehemu hiyo ya rectum mpaka sehemu ya the anal region ama sehemu ya kwenda haja kubwa, ndio huo mshipa unamea kutoka ndani, unafura mpaka unakaa kana kwamba unataka kutoka sehemu ya nje ya kuendea haja.
Okay.
Ndio tunaita kwa lugha ya Kiingereza inflammation of the vein at the anal region.
Sasa mtu akiwa na hizo dalili anasikia kwenda haja ngumu, alafu pia ameanza kuona labda damu akienda haja yake.
Ama na pia kujihisi uchungu pia vile vile.
Sasa kuna Ama kuhisi uchungu. Kwa hivyo ukiwa na hizo dalili, akiwa na hizo dalili, kuna dawa yenye anaweza akaitumia na itachukua muda gani?
Kabla tujafika kwa matibabu, kwanza ni vizuri mtu aweze kuelewa.
Naam.
Kwa sababu fundisho hili la hemorrhoids ni fundisho ambalo ni refu sana, lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo utaongeza pale.
Naam.
Pia mtu ambaye ako na hemorrhoids ama piles akiona dalili za kujikunakuna sehemu ya kwenda haja kubwa, aweze kuelewa kwamba hizo ni dalili za hemorrhoids ama piles. Kwa nini mtu anajikunakuna sehemu ya kwenda haja kubwa? Kila wakati anasikia kutaka kujikunakuna sehemu ya kwenda haja kubwa. Na sio tu kujikunakuna peke yake, pia kuna dalili ya majimaji, mtu anakuwa wet katika sehemu ya kwenda haja kubwa. Kwa nini anajikunakuna? Ni kwa sababu kuna vijidudu vidogo sana ambavyo havionekani kwa macho vinaitwa pinworms. Pinworms. Pinworms, vijidudu hivi ndivyo unapata kwamba vinakurakura hiyo nyama ambayo iko katika sehemu ya kwenda haja kubwa. Ya, sehemu ya haja kubwa. Jambo la pili, wakati mtu anapojikunakuna sehemu ile ya kwenda haja kubwa, na pia anajipata katika hali ya kukua wet ama kukua na majimaji, elewa hizo ni dalili za piles ama hemorrhoids. Na pia mtu wa piles ama hemorrhoids asisahau kwamba kuna uwezekano mkubwa 100% ako na amoeba ama amiba. Amiba ni mojawapo Ya minyoo ambazo ni very stubborn, minyoo ambazo ni very stubborn, Waingereza wanasema very stubborn amoeba, ambazo pia zinaweza kula mara ya mwanadamu na ikaweza kutoboa, mwalimu. Usishangae. Amiba imeshawahi kutoboa watu wengi mara na wakaaga dunia kwa sababu ya amiba. Kwa hivyo mtu ambaye ako na amiba, ako na shida za constipation, ako na minyoo zinaitwa pinworms, na ako na matatizo ya kwenda choo ambayo inaonyesha dalili ya kuwa na damu, na pia unapata rectum inatoka nje. Na wacha nikupatie mfano. Utaweza enda choo ama unaweza enda msalani, unaweza kupata alama ya vidole za kinyesi katika kuta za toilets ama sehemu ya haja. Utapata alama ya vinyesi ikiandamana na vidole. Kwa nini upate alama ya kinyesi ikiandamana na vidole? Ni kwa sababu unaweza pata mgonjwa wa piles ama hemorrhoids, muda na wakati unapofika wa kwenda haja, akienda haja na bahati mbaya ile rectum ichomoke nje pamoja na kinyesi. Sasa hana jambo lingine ama hana njia nyingine ya kuweza kurudisha ile rectum ndani, lazima atumie mkono wake, na kama hakuwa na tishu ya kutosha ama njia yoyote ile ambayo anaweza kujisaidia, kwa sababu lazima ukienda haja lazima umalizie kufanya nini? Kufanya ile kazi ambayo unafanya, ile ambayo ni ya kujipanguza, kwa sababu kuna kile kinyesi ambacho kitabakia bakia pale. Kwa hivyo lazima utumie tishu kwa ajili ya kuondoa kile kinyesi ambacho kimebaki pale, kwa sababu usipokiondoa lazima kitakupatia harufu mbaya hata wakati utakapovaa mavazi zako. Sasa ikiwa mtu amepatwa na shida ya kutoa nje ile rectum, bahati mbaya hana namna nyingine ya kurudisha ile rectum pale ndani mahali ambapo imetoka, lazima arudishe na vidole. Na kama hana njia ya kuweza kujisafisha pale ndani ama kupanguza zile vidole zake, atafanya nini? Kwa hivyo atageukia ukuta aweze kupanguza pale. Kwa hivyo nataka msikilizaji wangu uweze kuelewa hivi. Unapokuwa na shida ya piles, uelewe kwamba uko na shida ya constipation, uelewe uko na shida ya amoeba, uelewe uko na shida ya pinworms ambazo zitakuathiri kwa kiwango kikubwa sana.
Pengine umetaja hapa kuna pinworms na amoeba worms. Sasa amoeba huwa zinapatikana aje? Zinaingiaje kwa mwili?
Amoeba na minyoo zozote, kuna hookworms, kuna tapeworms, kuna roundworms. Hizo minyoo zote akina pinworms, minyoo hizo zote ambazo zinapatikana katika sehemu ya usagaji wa vyakula, katika sehemu za maini, katika sehemu ya damu na katika sehemu ya kwenda haja kubwa, ni kwa sababu ya uchafu ule ambao unaopatikana katika system ya digestion. Na ndio unaona kwamba wakati tulipokuwa tunazungumzia kuhusu peptic ulcers na duodenal ulcers, kuna dawa ambayo tuliweza kuzungumzia pale inaitwa Sena, na sio Sena peke yake, bado kuna zingine nyingi ambazo kazi yake nzuri ni ku make sure ama ni kufanya sehemu ya mashini ya kusiaga chakula ni safi. The entire system of digestion is very clean. Kwa hivyo lazima hiyo sehemu kila baada ya miezi 3 ifanyiwe kitu tunaita colon cleansing.
Naam, sasa labda sasa kando na hiyo, hizi amoeba zinaweza patikana kwa vyakula, kwa maji au tu ni kwa sababu ya hiyo sehemu, uchafu unaopatikana kwa sehemu ya tumbo. Inawezekana inapatikana katika sehemu nyingine?
Ndio. Watu ambao wanaopenda kukula nyama, hasa mafuta, minyoo huwa zinapenda kujificha ndani ya mafuta
Naam. na maji pia.
Na pia maji machafu. Unaweza kutumia maji machafu ukapata kuna mayai ya minyoo pale, na hivyo unaweza kuambukizwa katika hali ya kunywa.